Mimi nimefika ofisini kwako, nimeanza kukuelezea, nimekwambia kabisa kwamba mimi ni mwanafunzi, nasoma chuo fulani na fulani, nasomea kitu fulani, ila kwa sababu nakuwa na muda wa ziada, nimeona nije kwenye kampuni lako niweze kusaidia baadhi ya vitu ili niweze kupata experience. Naamini kwamba najua naweza kufanya hichi na hichi na nikalisaidia kampuni lako. Umeelezea plani zako zote, umeelezea strategy ambazo umeziweka, umeelezea kila kitu. Hautaki pesa, unataka experience. Hautaki kitu chochote kutoka kwenye kampuni, unatafuta tu experience kwa sababu unajua itakusaidia baadaye. Unasikilizwa, ehe, tena anayekusikiliza anakufanyia mm, mhm, ehe, unahisi anakusikiliza, unajielezea, alafu unamaliza, anakwambia naomba utuletee CV au resume. Sasa unajiuliza, mi tokea namwambia kwamba mimi ni mwanafunzi nataka ni improve nipate experience, tapata wapi CV? Nimeshamwambia kabisa, yani tokea naanza kumwelezea, nimemwelezea CV yangu, mimi ni mwanafunzi na hiyo ndo CV yangu. It means ndo nataka nianzie hapa nipande juu. Jamani, mameneja, matajiri, mabosi wenye makampuni, it's not all about profit, it's all about kitu unachokifanya kwenye community. Vijana wapo wengi sana wana passion, hawana pesa, hawana product, wanataka kufanya sales, lakini wanashindwa kufanya kwa sababu wamefungiwa milango. Kwa hiyo jamani, watu wenye makampuni, mabosi, mameneja, fungueni milango kwa vijana. Kuna wengine kweli hawahitaji pesa, sio kila mtu anayekuja kwako anataka kazi, anataka pesa. Kuna wengine wanataka wakuze talents zao, wapate kitu fulani ambacho wanaamini kwamba kitawasaidia kwenye ukuaji wao. Ana mtu wa marketing, kitu ambacho kitamfanya awe mzuri kwenye marketing ni kuingia kwenye marketplace. Kitu gani kitamuingiza kwenye marketplace? Ni product au service. Sasa mtu ana product, ana service na ana passion. Wewe una product, una service, anakuja anagonga mlango, anakutajia, anakwambia idea yako yote, unamfungia mlango. Atapata wapi? Ata develop lini? Idea zake zitakuwa activated wapi? Atazifanyia kazi sehemu gani? Kwa hiyo jamani, mabosi wenye makampuni, fungueni milango kwa vijana. Sisi vijana tuna talents, hatuna pesa, hatuna product za kuprovide, hatuna service za kuprovide, ila tuna skills ambazo tumezisoma, tunahitaji tuziweke kwenye marketplace, tuingie kwenye field, tuone kweli, je, tunaweza kuacquire kitu ambacho kipo kichwani kwenye real world. Kwa hiyo jamani, tufungue milango, tufungulieni milango, tufungulieni milango. Tunataka kuingia, tunataka tuwe successful kama nyie mlivyo, tufanikiwe kama mlivyofanikiwa. Jamani, tufungulieni milango. No nyingi sana tunakutana nazo mlangoni. Dakika 3 zangu zimeisha, I'm out.